Young Zilla, Badman Music.
Yeah, what up, what up? It's your boy Bia. Aha, na show niko ya Maoni Show. Show mavijana, show ya mtaa, kila base yani, kila mitaa. Yani show yetu moja deadly na niliwaambia yani hii city yani haitakamwase. Na what we are focusing on sana ni leadership and stuff because tunaelekea time election. So niko delighted pia leo tena kuwa na mgeni mmoja nimemjua for a while. She's my sister na si kwa mabeshte, si ubonga sana na yani nataka kusema ni dem poa. Nimeona what amekuwa kidu, nimeona how she's been na nimeona penye ametoka. Naweza sema tu si ni kama family friend because namjua for a very long time na ni kama sister yangu mkubwa and then ni best ya sister yangu mbili, so I know her so much, yani najua kila kitu yake. She's a mother, she works, ni mtu amefanya psychology na ni demu wa mtaa na vitu kama hizo ndo tunapenda kwa hii panel because tuna feel we need people to know that wase wa mtaa si ati tu wizi na nini na nini ndo zinaendeleanga mtaani. So Liz, karibu kwa show man.
Asante Biham.
Nimepiga look mbaya, unajua napiganga look.
Ai, look gani? Look gani?
Wewe nimepiga black.
Ni kawaida tu.
Na kwani mnaambiananga juu nikivaa black naona pia nini anavaa black.
Ma stylist wanajuanaga wakilewa.
Oh, wanasema great minds zina work pamoja.
Ndio hiyo.
So manze Liz, as in, asante kwa kukam na asante kwa kuona nini yetu ya kukam, yani kwa invite yetu. Na mimi nakujua wewe ni msee humble. Personally mimi nakujua sana. So mimi sikuwa nataka nilete friendship yetu hapa. Hapa sasa ni busy, yani tunataka wase wa mtaa kujue, wase wa mtaa wajue kuna dem anaitwa Liz, Na Liz ni nani?
Hapa ni job.
Liz ni mtu aina gani? So unaweza jiintroduce like sema what you do and everything, yeah.
Sawa. Watu wananijua kama Liz ama Lizette, but majina kamili naitwa Njue Elizabeth Waithera. Mi nimezaliwa place inaitwa Vieta hapa chini. Na nikasomea huku. Nilianzia shule Kinati. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Nikalose pia maparo nikiwa mdogo, but fortunately church ili take over after kuachwa kwa mikono za shosh. Church ika take over city na tulikuwa watu wengi sana, so church haiku take over just cause nilikuwa ati sina wazazi ama nini. Ni ile commitment nimekuwa nayo kwa church, zile vitu zote nilikuwa nafanya nazo kwa church, so zikakuwa outstanding to an extent ya kuweza kuwin hiyo scholarship ya kuwa taken through high school yote. So nikamaliza shule, nikaenda kole, nikafanya sociology, and after that nikaanza kufanya job mob kwa community. Again nikaona kulikuwa na point ya kushikanisha sociology na psychology. So again nikarudi class nikafanya psychology. So actually sahi na practice more of psychology than sociology, but all in all nazi apply zote kwa mtaa cause niko na organization hapa Kiboro. Ni organization ya watu wenye wako na disability. So nilidevelop kuwa na interest na watu wako na disability just cause madhe alipodedi, sistangu mdogo alikuwa na condition, and then hata hatukuwa tunajua ni condition ya nini. So out of ile stigma nilikuwa naona madhe akigo through, nilijiambia tu itafika time ni concentrate more on kujua more about watu wako na disability na zile challenges wazazi wana go through. So interest yangu kubwa ilitokanga hapo. So out of hiyo nikaweza kuwa na center yenye imerun for so many years. Nilianza kwanza actually na kuweza kumentor hao watu wako na disability adults through music. So nilikuwa na integrate na music na tukaform band moja ilikuwa noma sana, ilikuwa inaitwa Playback. Hata tumerecord. So hiyo band ilikuwa ya kuweza hao wasee waweze kujisustain through music. But again nikakam nikatravel, vitu zikubaki venye zilikuwa. Unajua pia ukiacha vitu kwa mikono za watu hawana interest ile kitu unafanya, vitu haziwezi run vile unataka.
So again niliporudi niliona maybe ile band hasitaweza kuisustain, kwa sababu wale tulikuwa tuna work nao ndio walikuwa better off kwa music kunishinda. So again nilistart center ya watoi wadogo wenye wako na different disabilities. So kwa hiyo center tuna offer free physiotherapy services, free nutritional services and again also free mental wellness services as well kwa wazazi. So that is how your center imebuniwa. So it has been there for almost 5 years sai, if not 4. So pia ime create job opportunities kwa wasee kiasi wenye wana come around, cause hawa watu wana need caregivers, wana need wasee wa kuwa feed, wa kuwa clean. So ile center iko pale kuona yani msee hayuko mahali alikuwa before. Again now pia tumeanzisha services za watoi madem and especially hao wameget ball time ya COVID. So tulirealize kuna a very big gap between hao watoi na community, kwa sababu ukiget ball ukiwa na miaka 7, because the youngest we have ako na 7 years, unakuwa stigmatized. So again tumecreate a home for these girls where wanaweza come kuniget mimi kama Liz tuongee, and where whatever we've talked about ina remain between us. Now hapo ndipo tunaingiza professionalism. Sasa hatuingizi umtaya kwamba anabonga na mimi kama sister yake mkubwa, so anabonga na mimi kama psychologist where terms and conditions za kuweza kumsecure zina apply. So tunawashughulikia na kuwa mentor waweze kurudi back to shule, and then pia tujue vile hao watu wenye wanazaliwa vile watakuwa wakiangaliwa hao mademu wakirudi shule. So again pia tumekuwa tukioffer pia hiyo mental programs zenye zinaweza kuwasaidia kuovercome hizo stress zenye wako nazo. Again pia hatujasahau watoi machali, kwa sababu hawa watoi wana get ball na machali pia wadogo. So it's more of the same age group, so hatuja neglect wa machali. Pia hao tunaweza kuwakamisha through ya kwamba sasa mtu amekuwa buda at the age of 14, 15 na we ni boy. So badala ya kuingia baro uende ukapone simu za watu, kuna vitu mob tunaweza fanya, and especially them going back to school, na maybe saa zile hawako home ndio tunajua ni programs gani wanaweza fanya ziwa keep busy ndio waache kuchukua vitu za watu kwa barabara. So generally ile center imekuwa pale kama center for hope, and especially kwa watu wote wenye wamekuwa yani wame lose hope. Again, sijui ndasema ama ni God kunielekeza ama ni nini. Nimekuwa pia na programs za watu wa sick, na eventually najipata ni story na watu wa cancer. So hiyo si kuchoose kwa hiyo nini, but again inanielekeza tu hapo, unapata na try kujitoa, but unapigiwa simu na una try kucater for wase wako na cancer.
Pole.
So again hiyo imekuwa pia part of what I'm doing. So kushughulika vile wataget hizo chemotherapy services and also hizo story na cancer. So yeah.
That's a very broad introduction. I know, najua unajua who you are, like napenda how umejiintroduce na ina make sense sana. So mi nataka nikurudishe back in the days yani, eh. How have you managed to survive as a lady mtaani? Unajua sahii maboy wanasema mademu wanasema, "Oh, sijui nini tunakatiwa." Like for you as a woman, na venye pia unajua girl child mmekuwa lifted sana this time round, eh, mpaka mmeanza kutushinda kidogo somehow. So imekuwaje? Were there any principles that you had as a woman ukiwa mtaa, ndio pia mademu wa mtaa waweze kujua who you are before hata tu jump into the next question?
Yeah, hiyo ni swali poa sana Biham, but mi ndasemaje, as much as mademu wamepatiwa hiyo platform ya kujiexpress ama kufeel as if they are on the same level na wanaume, bado ghetto tuko na kazi bado ya kuweza kuempower mademu. Okay, haikuwa rahisi kwetu because at that time sisi tukigrow hakukuwa na organizations mob vile saa hii tuko nazo. Utapata watu kama sasa mimi kina Liz tunasaidia mademu. Hiyo time ilikuwa survival for the fittest. Nakumbuka Nakumbuka tukigrow kulikuwanga na mambo mob, hiyo ndio time ngori ni mob mtaa, hiyo time ndio kuna maguru wengi, kila mtu anataka tu kujitambua, kila mtu anataka akuwe na dem changu huku. So tulifight na ni vita ya mkono, so hapo inabidi una harden up by force. Tume go through vitu mob sana, attempts za rape zimekuwa mob. Unajua kama dem, lazima utoe makucha kwa sababu ukihandwa, hiyo time kulikuwaga na mabig fish, kulikuwaga na wasee ndio kusema, akikwambia pita hii unapita, but sasa wewe unajijaza. Nakumbuka mpaka hiyo ndio ilinifanya nikaingia mpaka taekwondo.
Nanyorosha vijana mbaya.
Nikaanza huko nikaingia taekwondo, nimecheza pia Kenya Open, kama ujui hiyo sasa jua.
Sikuwa najua.
So nimecheza Kenya Open, so hiyo bado iliniboost ile nilikuwa nayo.
Kuna belt ni kasanywa.
Ni kama ilipotea, nilianika ikapotea.
Ghetto, hata kuna la kungojea.
So nilikuwa kwa process ya kugo black belt, but nilikuwa red, nikaondokea. So hiyo ilini motivate ya kwamba ile kitu chali anaweza do, naweza fanya. So nime grow up nikiwa kichwa ngumu sana, na kwa kwanza nimetoka kwa mtaa yenye ilikuwa inajulikana ni mtaa ya Mahuru, ilikuwa inaimake hata mimi na feel ni kama yani mi ni kama ndume. Lakini sasa again kuna vitu tulikuwa tuna miss, kwa sababu hiyo time ukiangalia hata watu wote tumegrow nao waliget watoi wakiwa young sana, but whatever ilini make mimi nisiget mtoi at that particular time na niweze kuventure kwa shule na nimalize, ni kwamba nilikuwa pia na concentrate na church sana, na hizo matrip za church zilinisaidia kwa sababu for example leo mkienda, tulikuwa tunaendaga Msongari sana. Ukienda Msongari una mingle na watu kutoka different background, na hapo ndipo nikajitaga kamkutano, nikajiambia, "Hey, Liz, mimi nataka kuishi hii life ya ghetto ama hii life pia inanibamba?" Unaona, nikaanzaga kuendaga tu sleepover huko Hurlingham, mara Lavi, au mabeshte tu tumejuana through church, saa zingine Fedha Estate, yani niko na hii ndio life nataka.
Experience ikakuwa different.
Exactly. So mabeshte wakaenda wakichange, wakichange. So again mi naweza sema you become who you are depending na ni nani wanakusurround.
Oh yeah, definitely.
The more unajisurround na watu hawana, sitaki kusema future, but watu hawana the same mission ama ambition na yako, then unatend pia wewe kurelax.
Future.
So mimi kitu naweza ambia hao madem sahii wanagrow ya ghetto, actually wamepata ghetto ikiwa fine. So vitu ni rahisi kwao. Kama wanaweza jiassociate na wale wasee, unajua kuna kitu wana table pale kwa meza, kitu ya maana. Juu mi na feel it sucks saa zote umekaa juu ya mawe una complain na uja attempt kusaka, kwa sababu mi biha mpaka kufua kwa oria nimefua.
Like you're not doing anything.
Una
Amsezi sema kikuona sahi.
kwa sababu hiyo time, one, unafua kwa sababu ya nini? Hiyo time hakukuwaga na tu organization vile sahii tuna sijui mtu amekam ameka tu pads hapo, mnapatiwa tu pads. Hiyo time tulikuwaga na shida biha. Mtu alikuwaga anatumianga shoulder pads. Unajuanga hizi blouse za wamadhe zinakuanga na nini? Na tu vitu uto unatung'oa unavaa, but then hauwezi itisha madhako juu ya pads.
Tu vitu ndani na tujua tu blouse.
Juu kuna wazazi hadi hawajui pads ni nini. So anakuambia ni hiyo 50 bob ndakupatia, ni mboga tutabuy ama ni pad. So unafanya nini?
Ndo ilikuwa domob that
Unajituma. Hiyo time hatukuwa na wanasiasa ati mtu atapita kwa baro hivyo unamuomba.
mhande.
Utaomba kina Jose? Huwezi omba kina Jose. So wewe inabidi unaingia Eastleigh, unajituma, unasaka, unarudi.
We.
Sasa saa zingine mi mtu yo ni bo sana, ukiingia unasikia mtu akisema huyu ni Modheru. Wewe ni Modheru, hakuna kitu imekaa na silver plate.
Baba.
Kila kitu ulifight mpaka ukakuwa mali. So mi na urge tu madem wakuwe focus. Kwa sababu sahii mi na believe hata kama ni chali, chali pia anataka mtu anafanya kazi. Gone are days zenye mtu alikuwa anakaaga unangojeaga ati mtu wako ndio anakuprovidea kila kitu. Siku hizi ni 50-50. As much as tunataka kuwa empowered, pia tukubali pia responsibilities. Unaona? So if Mimi kama Liz, nataka maisha poa. Maisha poa iwezi nipata. And that's why siku hizi unaona watu wanataka kujiassociate sana na story ya masponsor. But at the end of the day, what do they do? They either kill us ama wife zao wanakaa wanajua na juu ni watu wako na do wanatuorganizia, unapata msee amededi. So for us to curb all this, tunafaa tujitegemee.
So madem umesema kusikiza what you are saying, there's something you talked about, na pia nilisikia, mi nimesikiza sana vitu za motivation, eh? Na there's a man of God that nilikuwa napenda sana, though alipasa, alikuwa anaitwa Mungu. Nilikuwa nasikiza his talk and he said something about nini, he was talking about there's a story of an eagle. An eagle, you fly so high, and funny enough is that eagle is a bird kama kuku nini na everything, eh? But eagle you fly na ina fly so high, na kuku iko na mabawa na everything, lakini utaipata eagle ina hang around kuku, unaona? You fly so high and it is the only bird that can fly at a very long distance, and it meets another bird. Do you know what the bird, hiyo bird ingine na meetigi ni gani? It's another eagle. So when you were talking and unasema you went out and explore, uka explore huko nje ukaona, hey, experiences ni different. Kulelewa mtaa na kulelewa huku ni different. So and then chicken, unaona? So at the end of the day, they will never become what they are supposed to become, unaona? So like being brought up in the slums haimaanishi you are limited kufanya kitu fulani. So that is what tunasema, si ndio? And I'm so delighted kukuwa na talk na wewe kwa kitu kama hiyo, because you're a woman and you've gone through that. And nime realize you had your own principles. You had even to go to do karate ndio uweze kuprotect tu your dreams, unaona? So there are, I think ladies wamesikia. So ilikuwa kuna swali pia nilikuwa nataka nikuulize. Nimekuwa nikisikia na nimekuwa najua, nimekuwa na wewe pia tumecheza cheza mapatch kiasi na wewe mahali na what really inspired you kusema you wanna be an MCA? Ni wasee walikusukuma zile za oya, hey, wewe unafanya poa, enda, ama you looked, you saw that, hey, I think kuna problems kwa society yangu, kama community yangu, and I think I'm the solution to these problems? Or what came to you? Or is it a call ama ni nini, ama what, how can you say, ama what can you say about that?
Actually mi naweza anza na kusema at times hauwezi kubuy leadership. Leadership is God instilled, na ikiwa God instilled, haikujangi overnight. So mi naweza sema nimekuwa kiongozi kwa mtaa yangu for the longest time ever. Na I have never associated myself with politics kwa sababu one, mi nachukia kuona mtu akinyanyasa watu sana. Na nikirelate watu wengi wa politics, they've been doing that. So zile vitu zote nimefanya kwa mtaa yangu ni vitu either natoa pesa kwa mfuko yangu ama na instill idea yenye ita attract wasee wenye watakam kufanya nini, kusaidia mtaa yangu. One, bia mi nikataka naweza enda kusakanya job different places na niandikwe na nisahau juu ya mtaa yangu. But mi husemaga I am where I am kwa sababu mtaa yangu pia ilinishika mkono. In the sense that church ni part ya mtaa yangu, right? Zile organizations zote niliji-involve ndio nikuwe hapa ni part and parcel ya mtaa yangu. So nilijiambia si tuko karibu na tao Mathare. What can we do ndio tuwachange kuhama hii mtaa yetu tunaenda mtaa za wenyewe, na yet si tuko karibu na tao. Tunahama, unajipata tunaenda sijui na wapi na umo na wapi, tunaondokea tao mahali tunaweza enda kudu. So us guys, we can make our hood a better place for us also to live. Hawa watu wa umo watokagi wanakaa kukomboa nyumba ghetto. So my point is, vitu zimekuwa zikifanywa virogo. We have greedy leaders who are here to fulfill their pockets, their whatever, and then waende. What happens the next generation yenye tunalea if we have poor leadership all throughout?
So hiyo ilini make me feel na need to change, and I just want to set an example ya kwamba we can do better things na hatu need kuwa na resources mob kufanya vitu zichange tu, because already we've already started having hizo changes na bado hatuna hiyo kiti. So what happens if we bring hizi minds pamoja, tunaweza change mtaa yetu? So hii ndio ni kitu ilinipush, kwa sababu one, at times hauwezi change vitu kama hauko kwa gava. Hiyo ni kitu nimejua. You need to be part and parcel of these things for you to be able to change some stuff. Na kitu ingine ni power, kwa sababu nimekuwa nikitry pia kuwa na program na Stenje Pangani na mtaa yangu, tukitry ku rehabilitate hao machali. So najiuliza, kama sijajenga jina hizo siku zote, sidhani ningekaa hata chini na DCIO na tuongee kitu ina make sense ya kusaidia mtaa yangu. But what if niko kwa ile kiti, tunaweza make change inakaaje? So these are the things zenye zilinimotivate, kwa sababu one, sidanganyani na kam kujenga mabaro. That is not the work of an MC. But empowerment, and especially kwa mayouth, kuweza kuonyesha wasee hau need pesa ya mtu, hau need kulamba mtu. You can make your own money. You can use your brain and make your own money. Nakupatia example kiasi na ile tako ilikuwa ina affect Saint Girls, ina affect wasee wa nduthi. Watu walipiga kelele kwa social media, wakapiga kelele wakanyamaza. But again, unakaa tu chini unathink. Orezo si beshte yako Facebook, we ni beshte yake, lakini yeye si beshte yako. So zile crap unaandika hapo yeye haezi soma, but news ikiwa pale huyo msee ataona, apende asipende, juu anataka kujua ni nini inaendelea wapi. You just use your brain, twist it kidogo, done. Umeeko kitu kubwa yenye itafanyika. Unanielewa? Nilikuwa na take up the same thing na story ya stima, but boom, ile day nafaa kumeet na huyo MP, watu washavuruga huko, wamevuruga, wamevuruga, unaona?
Watu washa, yeah.
So at times mu feel I need kufight ndio upate kenye unataka.
Yeah, haki yako.
Unajua unaweza instill mtu sense na akuelewe. So msee tungekuwa tu na yeye na talk kidogo, maybe tungemtwist na angerudisha stima vile inafaa, but tulimfight. Siwezi hadi kanyaga pale saa hii, unaona?
Fight lazima, anaona mlinipiga.
So how do we change people's mind? And it is just by being an overall leader where you can be able, mimi sasa utaniheshimu. Kuna mtu sahi hadi nikimuita haezi niheshimu, lakini kiwa MCA nikimuita atakam faster quick na tupange vitu. So point yangu ni sijakuwa politician na nataka kufanya vitu kama leader, si kama politician. Tuone ama vitu zinaweza kubadilika. So those are the kind of things zenye zinani make me feel watu wengi wenye wamekuwa hapo hawathink na hizo perspective. Unaingia pale City Hall unakuwa brainwashed, but how strong are you to stand with your principles?
Na okay, kuna rumors, si mimi nasema kuna rumors like Mathare ama Mlango Kubwa ward, watu wanasema something like they are not going to vote for a woman again. What comes into your mind ukisikia such a thing?
Mi siwezi blame watu kwa sababu one, ndasema ile chance ya mwanamke ilipatikana, ilikuwa first time ya mdem kusimama hapa. Amepatiwa opportunity, imekuwa so overwhelming, hajaweza kugive venye alikuwa amepromise atagive. Mi siwezi blame huo mdem. Mi ndasemaje, for us kukupatia kiti, ulikuwa umefanya nini na nini pale mbeleni?
Nini ilikuwa inakushow? Cause Biham, hata nikwambie sahii, kama wewe huwezi ongoza kwa familia yako, hauwezani na Mlango Kubwa Ward. Tuko watu wengi sana. Registered voters peke yake ni 22,000. Na mjaeka hawa watu wanagrow, wamezaliwa, wenye wameturn 18 saa hii. So the number is even bigger than that, right? So if wewe hauwezi kurule watu wadogo, wengi utawezanaje? So nyi mlipatia mtu kazi mob yenye haezi kui display pale ama haezi ku handle.
And if to cut kidogo, because there's something I asked, there's someone who was here about these people wanasema MCA, do they know what that seat in entail? Like, do they know what the work for an MCA? Do they really know what it is? Because I think people give fake promises.
Mimi najua watu wengi hawajui. Hawajui. Unajua ni fake promises kwa nini? Watu huambiwa ile kitu unataka kusikia. Na kama niwaambia hapa ndawajengea hall, but hiyo si mandate ya mine, unajua? Hiyo si mandate yangu. So sisi wenyewe pia hatujajifanyia research tujue huu msee tunamchagua kama representative wetu ama tunamchagua kama msee wetu wa kutuletea change. Na kama ni representative wetu, anaweza kutu represent to what angle? Unaona? So mimi watu wanasema ya kwamba mwanamke hawezi, na kupatia example, for example, sahii uko umeoa, ule wife umeoa atanauchukua, tuseme for example apati watoi, umuache, hiyo itakufanya usiwahi oa tena kwa sababu ulikuwa na experience yenye si fine in terms of kuget watoi. Will you conclude that wanawake wote waezi get watoi? You get a solution to a problem. So wasee hawawezi sema wana block wanawake wote kwa leadership, because we've had leaders wanawake wenye wanadu much better kwa mitaa zao.
Yeah.
So you don't generalize kitu na hujapatia mtu hiyo opportunity. So if opportunity comes, give that person, wacha yeye mwenyewe aiharibu, unaona?
Haiharibu.
Cause sisi wote hatufanani, na tungekuwa tunafanana pia mi ningekuwa naitwa Biha, sawa?
Mandugu hawafanani.
Exactly. So tuko na characters tofauti, tuko na ambitions tofauti, and we think differently. Unaona? We think very different.
Yeah, kuna verse yangu nasemanga kwa ngoma ni kunicompare ni matani, unakuachanga sahani.
Yeah.
Alafu mandugu kwa familia pia wafanani. So kuna swali pia nataka kuuliza. There was a guy alikuwa hapa and I asked him a very different question. I'm going to ask it in a negative way. I hope utafeel vibaya.
Fine.
Naulizaje if watu wa mlango wakidecide they are not, maybe hawata kuvote in wengi, hawatatokea kuvote in wengi, you lose. What's your biggest fear on that? Do you fear that bado leadership itaenda kwa the wrong people, or will you trust the leadership yenye iko hiyo time, ama will you be ready to work with those people and tell them this is my nini, what do we call it? Inaitwangwa aje? Sera zangu, hizi ni sera zangu that I wanted to use for my leadership. Can we match them? Can I give them to you, or how will you feel, or what will happen? Utaenda kichakani, utafanya nini?
Actually mi ndasema niko na fear kwa sababu nikitry kuangalia without mentioning names,
Hauoni mtu.
itakuwa ni noma, kwa sababu one, unasema kama mmoja wetu au wengine wataingia, for example nikose kuingia, kama tunaweza work pamoja. But let me tell you one thing, I have tried na leader mmoja peke yake kwa watu wote ndio alikam tunaweza work na yeye at least, kwa sababu mi nilikuwa na feel hizi resources zikiletwa mahali pamoja, we can do great things for our, but guys are not willing to team up. Very few people kwa hiyo team ya watu wote wenye wanasimama MCA wako ready kuweza kuwork na watu wengine, kwa sababu we are so self-centered. Umenielewa? That apart, sahii mimi kama Liz, itangazo ya kwamba nime lose kwa kura, sija lose kwa kijiji. Because one, naambia wasee tusitumiwe na politicians.
Tutatumika, tutaumia, for example ukatwe ama ufanywe nini, upelekwe stage, ufanye nini, but at the end of the day huo mtu akiingia pale hata kuwa na kukumbuka ulikuwaga morio wake, unanielewa? Yeye hataenda ama anguke, hutawahi muona tena. But for us guys, niko na center, I will never funga ile center unless sijui maybe mi ni dead, but as long as niko hai, ile center will remain there. Kwa hivyo hata nikilose, I will still continue working with my people, unanielewa? So I will not lose doing things kwa community yangu kwa sababu I have been doing. Sijai sema nasimama sijui how many years back, and I have been in this community for the last 15 years working with my people. So siendi mahali, nianguke nitarudi tu pale, nipite niko tu pale, unanielewa? Because ile ni job yangu, ile ndio ofisi yangu. Niende wapi, pale ndio Mungu. So mi pangu na feel I'm very much okay. Ndakuwa tu nime lose kwa politics, but kwa mtaa
Fine. Wewe as a ukiangalia, cause mimi unajua hii show mimi natakaga watu wa mtaa wajue these are the kind of leaders we have. This is a do you think some of our leaders wana need, they still have a long way to go, the people that you guys are going to compete now? Sijui kama wengine wanaenda ku give up kwa ballot kabla tufike, but those people that tumesikia tu wamejitaja mahali wanasimama, when you look at that competition, do you feel like we uko threatened na mtu ama una feel tu, "I think I'm the best for this seat"? Like ukiulizwa tupe huyu ama tukupee, what will you say? Will you say, "Eh, peni huyu anakaa kunitisha kidogo"? Kuna mtu amekutisha ama unaona tu hapana, I'm still the best?
Actually na feel hakuna mtu nasema ananitisha. Mimi pangu personally, I'm so humble na sipendi kudharau mtu na sipendi pia kujipiga kifua kwa sababu
Jigamba au usijipige kifua, but wewe unajua lazima ujifeel bounce bounce kwa ring.
of course, I lead, they follow. That is something that you know. I lead, they follow. Hiyo ni kitu najua, unajua. Ni vile hutaki kusema juu show ni yako. So I lead, they follow. Sijipigi kifua, but I know kama kuna kitu nimeishi nikiprayia kwa hii dunia, sijaitisha God do. Namuitishaga wisdom. Juu wisdom itakaa mpaka na hiyo do, sawa?
Everything.
So mi najua God amenipatia wisdom. And I would say most of the guys wenye tuna compete now, they lack professionalism na wisdom. 'Cause the moment unaomba kura ukinipaka matope in a very nasty way, that means you're not a leader.
Wewe si mtu mbaya.
So watu wengi wenye tuna fight nao wanatumia divide and rule, of which na feel itatumess, or rather itamess watu wetu, kwa sababu them they are protected, but what about huu msee mwenye ako hapa, we hata kama kupake matope zako ufanye nini, wapigane sijui na geri ya wapi na ya wapi, at the end of the day wewe, mimi sijaumia, wewe umeumia na nimeishia. So most of the guys wenye tuko nao, most of them are self-centered. I'm sorry to use that word, but that is a fact.
Hivyo ndo wako and that's them.
Hivyo ndio wako. So one, mi na feel tuna need kutoa ile nini kasumba ya mimi ni mzaliwa. Kuna mtu wa kukam, si wote tumezaliwa. So uzaliwa yako itatuchenjia nini?
Kweli.
So kama wewe ulizaliwa, utazaliwa tuambiage ulizaliwa ama unazaliwa tuletee mabadiliko. Sio kujipiga kifua, sijui watu wa kukam, sijui watu wa nani. Kama ulihamaga hapa unakuwaga ni kama hukuzaliagwa huku, but I'm telling you, hata kama mtu alihama hapa, ni bidii yako imekuhamisha biha. So work hard for you pia we uhame kwenye huko ulete maendeleo, tuache kuhama tuendelee kukaa huku, sawa?
So
So hizo mabeef za wasi ati sijui nani ako na do, sijui tupatieni mtu mwenye hizi pesa ni nini gani? Hakuna pesa ziko, ni vile unatumia pesa. Mi kwanza hata sijui ama niko na do, juu mi hata nikipata kobole kabla ingie kwa mfuko nasikia gosha ambiwa ati sijui nani ni mgonjwa, sijui nani mnagawana naye ile kobole. So hakuna siku do itawaitosha kwa mfuko.
But si complain, I'm happy about it kwa sababu the moment mtu anakam kukuomba anaonaga uko nayo. Na akiona uko nayo, God pia ukitoa na hii mkono na hii kose kujua, God naye yeye bless, unaona? So sasa hii mi Biham naweza sema na survive na ile deni nimeishi nikikopeshaga God, hiyo ndio na survive nayo.
Kitu ingine yenye pia inani put off kidogo na feel like our community inakosea ama the leaders that are going to stand out on our watake kupigiwa kura is like nimeona ni kama watu wana take sides. Like kama unasimama sasa, kumekuwa unakuwa tulikuwa tukiongea poa, tumegrow pamoja, tumekuwa tukifanya vitu pamoja, and then sasa juu umesikia Liza anasimama ama so and so anasimama na mlikuwa mnaongea poa, sasa tena enmity inaingililia hapo. What's your take on that? Like, do you feel hii kitu inafaa kutukosanisha ama inafaa kusema na since tunafanya hivi, si tupatane mahali tuweze kuongea, tuone tuuze sera zetu wote pamoja, ama hata tuite meeting tuambie watu wetu tunataka kuwaongelesha, and then mi nataka nifanyie, cause as much as tunaenda create enmity, kuna vitu hazitawahi kuwa tackled because mi napenda vile serikali huko, alafu kuna kuwa na opposition. Hawa se watafail wanafaa kuwa kama opposition, wa hold mse responsible mwenye atawin, lakini nimeona ni kama kuna enmity, unaona? So what's your take on that? Do you think hii kitu inafaa kutukosanisha ama tunafaa kuwa mabeshte?
Pia umemention kitu moja fine sana, kwa sababu nimerealize sisi ndio problem, us leaders ndio problem. Because the moment sahii tumekaa na wewe hapa tukiongea na wewe, kuna kiongozi atakuona huko arudi akuite, aanze kuuliza huo ni nani, unaongea na yeye nini, ule hawezi, ama hatutaki wanawake. Unaanza tu kuchoropolewa zile, unaingiliwa to an extent, sasa una draw line hadi ukiniona unapiga chuo. Imekuwa hivyo. Mimi sahii kama kuna mtu ako na adui wengi ni mimi. Kuna msee mpaka juzi nilikuwa nacheka namuita Biham, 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 sasa mara hau
Tano anakuangalia tu
ananinyamazia tu, but mimi hiyo hainishtui kwa sababu at the end of the day mi najua kuna kitu wrong nafanya, na uko na right ya ku vie for any seat that you want. Na hiyo ndio kitu inafanya nikuambie sisi ni leaders, wengine ni waudhu sana. 'Cause si tumegrow pamoja sisi wote, hakuna mtu wa nje hapo mwenye anasimama yuko.
place moja. Kweli true.
Tulikuwa tunaongeleshana, tulikuwa tunafanya nini, but saa hii hatuwezi karibiana hivi tumekaribiana.
Na hata kiti bado, yani hakuna hata hujui kama uta lose nomination kama utakola.
Na kiti hadi iko mbali huko sijui wapi. Ama tafika manze.
Hapo hiyo base utafika.
Unajua, ama tafika, unajua. So mi na feel tunaido wrong sana. Enmity haifai kuwa cultivated hapo. Tunafaa tukae tujiambie tunaweza letaje wasee karibu, wacha wasee wa decide. Wacha wasee waone huyu dem 1 2 3 ama huyu chali 1 2 3 na reason zako. Na mimi husemangaje Biham, tunaweza kuwa tuko naye hapa na unisupport kwa sababu wewe uko na rights. Uko na reasons zako za kuwa unataka fulani. Mwingine ako na reasons zake. So tusi create enmity kwa sababu unisupport. Mi najua, mi naweza kuambia kuna msee najua ni die hard vile biz yake ime go down. I swear nilimpatia do na hakuna mtu naisema sahi na hakuna mtu anajua ni nani, but najua si msee wa mine. Kwa mtandao anapiga mdomo, anapiga mdomo, ananipiga, ananipiga, but mi bora imekuchange your life. Hizo zingine ni additional.
I have been nimekuwa na wewe na mi leaders wote nawajua, wananijua. Hiyo ndo the best thing. Na my prayer is all of them wanaenda kukama hapa. And they've been my friends. Sijui kama watajam juu nimeita mtu fulani ama but hii show ni show yetu ya mtaa. Na lazima ukam. Usipokam tunasema mtu fulani aliitwa hakukam. Una get? So my worry is not hata kukam ama nini. My worry is I think our friendship and our community is bigger than this thing.
Exactly.
Our love upon one another. Napendanga venye hao tu wanasiasa au wanaweka tona na hao mavijana hucheza hiyo tona, wakipatana hata fainali wanacheza hiyo tona peacefully. Unasikia mtu ameshinda 100K na anaenda na dopo na hakuna mtu anarusha mawe ama vita inaanza, wanakuwa ni mabeste bado. I think that is what inafaa kufanyika pia kwa politics. Tufai kuanza kuchukiana sahi, tunafaa kuja pamoja, tufurahie, tuseme we tupatane kwa debe venye watu husema, na mnacheka na mna have fun na inakuwa ni ubeste. I feel like leadership is so much of leading than fighting.
Exactly.
Leading ni a leader is someone who carries water for his people. Watu wake wako thirsty, anakuja na waletea maji. So Me, I'm not against anyone. I'm not against kitu yote yenye mtu anafeel maybe ni right kwake, because kila mtu anakuwaga entitled na ya opinion zake. But I feel like you people should be so much together that mnaweza work kama a team. Hata hii show ni ya kuweza kumake sure tu watu mtaani wanajua hawa ndio watu tunataka kuchagua.
Mi na feel be more organized, tukuwe na show yetu sisi wote, tuchallengiane tu, kwa sababu na feel tukiendelea kukua hivyo, hii election inakaa itakuwa noma juu kila msee ako na mageri zake na ni mageri zina instill information wrong. How can we have a peaceful election ama a calm one bila mambo mob za incitement?
Mmenipa idea poa. I want to meet everyone first. I want to hear everyone's opinion. Nataka kuona wale watakam show, nataka kuona wale watasema hiyo ni ufala, and then at least wale watakubali, we come together, niseme hawa ndio walikubali, hata kama mtakuwa wawili ama watatu, because tuko na MP najua atakuja, wewe mwenye unasema MP, wewe unajua utakam juu ushakam, au wengine na wangojea, nataka niende ni na make sure kila week there is an MCA na come, tunaongea na yeye vitu maswali, tunaanza na maswali. So back to you, what is unaweza your parting shot, like what can you say na unaweza taka watu wajue yenye sijakuuliza? 'Cause kuna mi huwaga nauliza tu mtu mbona anasimama, ushaniambia reason ya why unasimama, and I also want you to talk about yourself, like kama parting shot, like Liz akipata kiti, watu wanafaa utakuwaje mtaa yetu? Like what do you want, ukimalizia, what do you want to do with Mlango Kubwa Ward?
I think parting shot yangu ni kwamba mimi kama Liz nikipata hii kiti ya MCA ni kuendelea kuemphasize na zile vitu already nimekuwa nikifanya. Niko na pillars tatu. Ya kwanza being education, si enough na get to everyone. So my take is I feel like nitawork na most of the informal schools zenye ziko hapa kuweza ku make sure that every school ina get few slots za bursaries, and again tunaweza come up pia na another way ya kukuwa na full scholarship ya wale watoi wako orphan ama very very needy but wako na hiyo potential ya kusoma. Hiyo najua tunaweza kuimake ikuwe poa through the networks that we have, because before nimekuwa na hiyo program ya scholarship ya tunaweza kupeleka watoi high school for 4 years full scholarship. So I believe nikipata hii chance tunaweza kuemphasize much more on full scholarship again, na pia hizo distribution ya bursaries kwa hizi informal schools zenye ziko kwa ward yetu. Another thing ni empowerment. Mi nililose bro yangu kwa wizi just cause maybe huo msee alikuwa anataka kuoa ama ako na wife ni mdogo nini nini, anataka kusustain needs zake, but hayuko empowered. And empowerment namaanisha nini? Hana kitu anaweza sogelea aseme hii ndio vako yangu, hapa ndio na get do. How do we empower this? So most of us tuna form youth groups. Hizi youth groups tunaziform na motive gani? Ni youth groups za kutugeneratea income ama ni youth groups za kuweza kuitaga waheshimiwa wanaweza kuwapatia do and then hiyo inaisha hivyo? So we need to emphasize on empowerment and also pia kuempower hawa wenye tunawaita ni single mothers, hawa wenye tunasema pia kuna single fathers, hao tu wasee wenye wako vulnerable kwa mtaa but wana need kujituma. These small businesses, how do we come up with things ama grants za kuweza kusustain hizi programs zote zenye tuko nazo? So again hiyo empowerment ni something ya kuangalia. Again, health facility. Us hii area hatuna ka place tunaweza sema tunaenda. Wase at least wa huko Mabatini na huko Huruma wanakimbiliaga Lion, si hatuna. Uvuke either Eastleigh ama uvuke Kosovo, hiyo side ya Mento. But the moment unakuwa MCA, mi na feel this is a motion that you can be able kutable pale kwa county government na iweze kupita, kwa sababu one, nimekuwa na hiyo facility on the other side ya physiotherapy, And I feel at times ni vitu tuna need more. Tuko na watu wengi wana need hizo medical attentions, but hawana kwa kuenda. Niko na wasee wengi wenye naangalia wenye wako na cancer. Mtu alijua kitambo, but out of ignorance jua na fare ya kuenda wapi, amepuuza, imeenda hivyo, imegrow, imefika stage 4. So these are my three pillars zenye na feel I will emphasize. Na me being in an NGO for the longest time ever, I know grants are there to help. Na mi nasema if at all ni supplement ya zile help tuna get from the government na zile tuna get from NGOs, kuzieka pamoja, I think Biham tutakuwa na kamlango kubwa ketu ka fine sana, katakuwa kako packed, cause ukiona serikali pia ifanyi kazi yake, grants ziko na zi apply zinatufanyia mambo.
Bado kafiti kata.
So hizo ndizo vitu zangu naweza sema ninaangalia sana: masomo, health na empowerment.
I think those are the things, because mimi, I always say, I don't know if people know my story, but education really changed my mind, hata mindset yangu ya mtaa. And being a musician, I had to go to school bado, unaona? And it's another way ya kuonyeshana we can still have talent and still go to school, and then these things zitatumake tukue level na wadosi pia, unaona? Na watoto wa kidosi. Because it's only education that will bring a poor kid and a rich kid at the same place. Huyu ako huko na A, mimi niko na A, so tumekaa kwa table. Unaona? Na sasa tunaongea. Experiences zako ni different na zangu ni different. But the moment we sit at the same table and the things that we are talking about, tunaongelea vitu zenye zitajenga. Unaona? So it's good our people waweze kulearn and to realize that if they get education, it's more important. Kama hiyo kitu ulikuwa unasema ya stima. But personally mimi, by the way, I'm not a, mimi si msee wa kupigana. Kitambo kabla niende chuo na nini na nini tulikuwa tu vita, but ikafika mahali nikaanza kuona kumbe kuna vitu naweza solve na dialogue. Unaona? Like for you, you went ahead and talked to the MD, and then what you come to realize baadaye, kuna tu msee mmoja hapo akachocha wengine, wakaenda wakaanza kuvuruga na ule mtu akakasirika.
Kubwa sana.
Even hizi stories za kusema insecurity mtaani inaanza na sisi. If tuta stand out na tuone ni mtoto wa nani anaharibu hii area, tukute huyo mtu tumwambie mtoto wako anaharibu hii area, muongeleshe, ndio next time tukideal na yeye usiseme hii na hii na hii imehappen. Sisemi watu wachukue sheria mikononi, but nasema there are things you can solve even by just talking, meeting you and solving.
Biham wasee wanasanya, hawasanyi ni kutaka, wanasanya ni kukosa form.
Najua, yeah.
So hii form tutai-implementaje?
Ile ndaje. Yeah. So tuache kusolve vitu kwa branches, tuingie roots, tujue Bia anaiba kwa nini, Bia maana baba na mama ana saa zingine anaweza kama kwambia, "Nisaidie na job manze, ama niingize tu ka works ka nichape works." Unaanza kumwambia, "Mimi sina works, toka." So huyo msee next time unasikia auntie yako ameibiwa pale kwa baro. Ni nani? Ni mtu fulani. Anasema haya, na huyo jamaa si alikuja akafanya kitu fulani. And I hate, believe me, I hate kwenda kwa bar ya young person. I don't go to those places. I normally don't. Kwanza nikisikia alikuwa dingo na si kwa ubaya ama nachukia wezi ama na nini. Na feeling hii tumetupa place. Tumetupa kitu yenye, tumetupa gold, dhahabu tumeizika.
Ni painful, wewe unajua bro alidedi akiwa na 19 years na ni painful.
Unaona? Yeah, Makao. The richest place in the world ni graveyard. Now Makao sahii angekuwa labda mbele ama angekuwa amefanya kitu fulani, but because of lack of this na kitu fulani na nini na maybe kujoin wrong company na nini, akamake a wrong choice na unaona what will befall, unaona? But we are not wishing that to any person. Tunataka mtaa yetu ikuwe poa, na mimi na wewe tumekuwa na talk sana and tumeongea sana about this story na nini na nini, and I like the way you think and the wisdom yenye God amekupea and even how you carry yourself mtaani. Haunanga noma na mtu. Saa zingine you can even tell me that person is my enemy, but you will still assist those people. Unaniambia, "Mimi nitasaidiana tu na hao." Unaniambia, "Hey, Humphrey, mimi hapa ni mwanaume niingiza hapa, lakini hapa mimi roho yangu inakataa juu ya 1 2 3 things." Unaona? So sometimes I've really talked to you so much. Hakuna siku ushainiongelesha rude. We've even talked na wewe usiku saa masaa 8 za usiku tunaongea tu, tunaongea stories za mtaa. And I've seen what kind of a person you are. Na si ati na fake cause nakujua, but it's something iko pale, kuna machache hata mtu anaweza ona aseme yenyewe au huongea sana. And saa zingine hata kama naweza kukosa do nakwambia, "Hey, Liz, sina do bana." Naambia, "Hey, hata mimi side yangu ni kulima." But it's not even about that. Unaona, unajua watu wanakaanga hivyo wanafikiria huyo Liz ana pesa mingi sana za kuharibu. And maybe mtu anasema, "Ah, huyu Biam ana time ya kitu yoyote."
Tunapenda mtaa yetu, that's why tunashinda mtaa yetu. Tungekuwa tupendi mtaa, tungekuwa tunakaa mtaa. But we love your mtaa, that's why we are there. And even we start vitu kama hizi mablogi, watu wetu waweze kujua roles zetu za ma MC ni akina nani. And I want hata watu wakiingia, tuna bring back. Like, hey, you say this kwa hapa hivi, ndio hizi mpaka video. You said it. Tunakuhold responsible, unaona? This is like we are marking our register right now, unaona? So when you are absent, we will say, you remember you said this kwa Maoni Show. Ilikuwa ni siku fulani fulani date na time, unaona? So mimi, I'm so delighted that you came and you on our invite. We are very happy kama Maoni Show. Na kuna vitu umesema like you're a leader. Umeona hadi hatuna mic tunateseka, ukasema manze naweza washughulikia tujue ni aje. Kamera pia tunaomba Mungu atupatie kamera poa. Come show, na nimesikia ukiongelelea vitu zetu, tumekuambia mashida zetu. Hopefully pia sisi tutafungukiwa njia na nini na nini, tukuwe na makamera big hapa, tukuwe na show zenye tunaweza hold wase wengi, na tunataka kuita kila mtu hapa. So thanks for come kwa show, na tulisema manze show ni Maoni, iko kwa BM channel, YouTube pale, like hizo manini zetu, mavitu zetu hapo, subscribe, comment. Tuambie ni nani unataka kuona kwa hii show, MCM gani unataka kama wa kwanza mwenye unajua nasimama. So au maaspirant wote wanafaa come through. So Liz, asante kwa show na God akubless manze, si ndio?
Amen.
Wazi.
Shukran Jojo.
Peace.
Them must seek one plus them jurisdiction. What make them face that eye to eye? Love you for Monday. She said them a watch like television. And why them a